Duncan maeneo ya Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, na leo tuko katika harusi ya Bwana Karim pamoja na dada yetu Amina. Of course ni siku yao ya kumbukumbu kubwa sana katika maisha yao, na kama unavyoona jinsi ambavyo ukumbi umependeza, ni kwa hisani ya Aisha Decoration. Of course ndo mtu ambaye this time tunaenda kupiga naye interview, tutapata mengi sana kutoka kwake. Mimi naitwa Medi na nyuma ya kamera inaitwa Mbogo Junior. Hiki ni kipindi cha sherehe yako. Of course kinatiliwa nguvu ya 100% na MC Dr. Cheni, moja kati ya ma MC wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Okay, acha nipige story na Sister Aisha. Dada, mambo vipi?
Poa.
Aisha Decorations ndio?
Ndio.
Of course ukumbi umependeza sana. Hii fani umeisomea kwa muda gani au hii ikoje?
Kiukweli nimejifunza kwa muda kama wa miaka 2, baadaye ndo nikaendelea kama hivi, lakini nimeanza 2006.
Of course kama hujafahamu, leo zimekutana brand mbili kubwa sana hapa nchini, yani zinazohusiana na mambo ya maharusi. Yaani namaanisha kwamba amekutana MC Dr. Cheni lakini pia ni Aisha Decoration. Mimi nataka kufahamu kwamba ni mara ngapi wameshakutana kwenye kazi moja. Mara ngapi wameshakutana MC Dr. Cheni katika kazi moja?
Yaani MC Dr. Cheni, yani sijui nini cha kusema, lakini nimeshakutana naye mara nyingi. Lakini mara kwanza mimi nimekutana naye kwenye harusi yangu, alikuwa MC wa harusi yangu mimi Aisha. Lakini mara nyingine nimekutana kwenye harusi za watu wengine, wateja wetu wengine, kwamba yeye ni MC na mimi ni mpambaji. Lakini kiukweli huwa nafurahi sana, yani nikienda sehemu tena na MC Dr. Cheni. Kwanza mimi mwenyewe nikipata kazi kwenye kikao, huwaga nauliza MC nani? Ah, tujapata. Yani lazima nianze kumtaja Cheni.
Tuko na moja ya msanii wa kizazi kipya Bob Junior, alikuwa katika usiku wa leo wa harusi wa Karim pamoja na Bi Amina, na of course kama ulifuatilia, yeye alikuwa ni moja kati ya watumbuizaji na hiyo ilikuwa ni moja ya zawadi yake kwa usiku wa leo. Bana, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niambie kiongozi.
Safi sana. Okay, uhusiano wako na Karim ukoje?
Uhusiano wangu na Karim toka shule ya msingi mpaka sekondari, na pia tumeishi sehemu moja Kariakoo. Mimi nimezaliwa Kariakoo na yeye kazaliwa Kariakoo. Kwa hiyo ni rafiki yangu toka tuko wadogo mpaka tuko juu wakubwa, tunatafuta riski zetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mmoja wa mtu ambaye muhimu sana kwangu. That's why nimempa zawadi japo ndogo hii ya kuimba japo angalau nyimbo moja mbili hapa, basi hivyo.
Okay, tofauti na kutumbuiza, kuna zawadi gani nyingine ambayo ulimwahidi au unaweza kumpa?
Zawadi nyingine ipo ambayo ni personal, mwenyewe anaijua, sitaki kuongelea. Unajua siku hizi ukiongea vitu vichache vipi na pale ambacho umeweza kukitoa, vitu vitazungumziwa sana. Alafu hii ni kitu cha neema, ni kitu cha Mungu. Kitu cha Mungu hakihitaji kunadi. Kitu cha Mungu kinahitaji moyo na moyo wake. Basi hivyo.
Okay, Bob Junior tofauti na kutumbuiza hapa, anaweza akatumbuiza sehemu nyingine kwenye harusi nyingine?
Ya, naweza nikatumbuiza kama kuna mileage ya pesa nayoitaka mimi, naweza nikafanya show. Lakini hapa ni zawadi tu kwa sababu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu.
Okay, mileage ya pesa Bob Junior ikoje?
Kwa harusi hizi naweza kawa dola 5,000, milioni 10 hivi. Yeah.
Milioni 10 kwenye harusi ya Bob Junior.
Jamani, si kawaida. Si dola 5,000 tu.
Mambo vipi?
Poa.
Okay, uhalali wa kuifikisha hiyo pesa ambayo umeahidi katika ukumbi ukoje?
Wale pale ni wadogo zangu, mimi ni dada wa bi harusi. Kwa hiyo leo ilikuwa siku fupi, Jumamosi, kwa hiyo nikawa nimechelewa kidogo kuwaikia kwenye akaunti yao, lakini hela ipo taslim, nimeiacha nyumbani. Ilifaa nije nayo, lakini kutokana na sheria mpya ya kuto kumwaga mwaga hela ukumbini nikaona bora niache, lakini kesho asubuhi nawafikishia sehemu ambayo wamepumzika honeymoon na maana.
Experience yako labda unaona vijana tunakwama wapi hasa?
Kwa sababu saizi hivi vijana kumekuwa kuna mambo mengi, nahisi ni kwa ajili ya utandawazi nini, lakini na si vijana watulie. Ukiwa umeshafikia umri, malengo yako yametimia, ni bora kumchukua mwenzio ukatulia naye ndani, kwa sababu saizi maradhi ni mengi, yani mambo ni mengi, dunia saizi sio.
Okay, nahisi ama nadhani una uhusiano mkubwa sana na MC Dr. Cheni, labda mnafahamiana kwa namna moja au nyingine. Mara ngapi umeshakutana naye kwenye shughuli au unamfahamu vipi?
Dr. Cheni mimi toka nazaliwa nimeshaanza kumuona kwenye runinga, kwenye michezo mpaka nakuwa namuona, na kuna mara ya mwisho alikuja Mbeya, mimi namiliki hoteli pale Mbeya inaitwa G-Town Hotel. Kwa hiyo Cheni ni mteja wangu mzuri, akija katika kazi Mbeya anafikia katika hoteli yangu.
Okay, unaonekana mikwanja ipo kama yote hapo.
Kidogo si unajua ni jambo la heri.
Kwa mazingira na umri ulionao na mazingira ambayo unaishi, Ya kuwa na noti noti fulani hivi. So kuna vijana wengine wanakuwa na perception za wamama kama nyie, watu wakijiweka inakuwa poa zaidi katika maisha, yani watu wanaita mama Rio. Hiyo unaichukuliaje?
Kweli saizi ipo sana, vijana wanapenda kuwa na wamama wazima kama sisi hivi kwa ajili ya kuponea ponea maisha, lakini mimi sipendi. Napenda kijana achukue mtu wa saizi yake na sisi wakina mama tuchukue wa saizi zetu.
Haujawahi kupata changamoto kama hiyo?
Changamoto zipo lakini najua jinsi ya kuziepuka. Kwa sababu mimi tayari ni mama na mume wangu na watoto wanne, kwa hiyo najua jinsi ya kuziepuka.
Okay, tupe njia mbili au tatu mtazamaji wa Cheni TV pale azisikilize, yani hizo ni fact za leo.
Ya
Za kuepuka hizo vishawishi.
vishawishi. Kila mtu jinsi ya kuziepuka nini ni ku.
Safi. Of course kwenye harusi watu wanacheat sana kwa sababu hakuna mfuatiliaji wa zile pesa ambazo zinaahidiwa, basi unakuwa mtu anaweza akataja kiwango chochote ambacho anajisikia au anakihitaji. Uhakika wako au uhalali wa kutoa ile pesa ukoje?
Uhakika upo kwa sababu mimi na bi harusi ni marafiki na tunasaidiana vitu vingi. Sio kwamba nimeahidi hizo hela labda ndio yani kwamba nisaidie mimi nisimpe, hapana. Ila kwa kiasi ambacho nimesema nitampatia basi nitampatia, kwa sababu wao ndo wanaanza maisha sasa hivi. Kwa hiyo hiyo hela itawasaidia katika maisha yao.
Okay, mtazamaji wa Cheni TV, na yote uliyoona ndani ya harusi basi imekuwa ni historia katika usiku wa Bwana Karim pamoja na Bi Amina. Bana, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Okay, shughuli yako inaonekana imehudhuriwa na watu maarufu mbalimbali. Tumeona kuna kina Bitebo, tumeona kina BOB Junior, wasanii. Uhusiano wako nao ukoje?
Marafiki zangu ni watu ambao tunaishi nao vizuri, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo I really appreciate vitu ambavyo wao wananifanyia. Ndio maana umeona leo wako hapa. Na wengi ambao walitakiwa wawepo, lakini kutokana na udhuru tofauti tofauti wameshindwa kuwepo.
Kwa haraka haraka, sisi na wanaume tunaibiana siri. Kuna vitu ambavyo pengine ulishawahi kumwahidi afu havikutimia ila ukamchiti hapo kati na mambo yakaenda sawa. Hivi ni kitu gani?
Hey brother, ukiona mpaka nimeoa ujue mengi yamepita.
Of course, eh?
Amevumilia, ana deserve. Kucheat mpaka mwanamke anajua sio ujanja. Umeelewa? Fanya mambo yako chini, then respect, give her her respect. Respect ni kitu kikubwa. Yeah. Nishukuru na nyie kwa kuparticipate effectively. Nashukuru sana. Mungu awalipe, na nafikiri mengi ya zaidi yanakuja mazuri na mazuri. Asante.